Wamejifunza katika kozi yao walivyojifunza, wamejifunza jinsi ya kuweza kuwasilisha taaluma zao kwa wahandisi wenzao. Katika mawasilisho yao walioyafanya, tumejifunza tasnia mbalimbali. Kila mmoja alionyesha katika eneo lake la ukufunzi kwamba eneo gani amebobea na anaweza kufanya kozi hiyo kwa usahihi. Kwa maana mafunzo haya tunaamini yataweza kuwasaidia sana katika majukumu yao ya kazi na katika kuwaendeleza wahandisi wengine kitaaluma kama jukumu letu la bodi lilivyo katika majukumu yetu.
Na leo hii ni siku yetu ya saba tukiwa katika tukinavigate kufikia ile lengo letu tulilokuwa limetuleta, na kila tulivyokuwa tumekuwa hapa tulikuwa kila mmoja akijitafuta kichwani mwake kama kweli hii ndio kitu kimenileta. Lakini nashukuru kwamba wote umeona ndivyo hivyo, matarajio yako yametimizwa, na ndio maana tumeweza kuendelea pamoja mpaka siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Hii jambo ambalo umelifanya si kwako pekee, bali ni kwa ajili ya wale hata waliokuwa nyuma yako na wengine ambao wamekutangulia, wahandisi kama nyie, basi na wao watakuwa wamefaidika kwa hilo.
Nimshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi hii au kutujalia kuwa na event kama hii ya kuweza kuja hapa na kuweza kupata haya mafunzo kama alivyoeleza mkuu wa SoPEL, mafunzo ya sisi kutumia taaluma zetu, maana sisi tunajulikana kwamba tunayo knowledge, lakini je, hiyo knowledge tunaweza tukaitransfer kwa wahandisi wenzetu? Hiyo ndio changamoto ambayo Engineers Registration Board ililiona hilo pengo, kwamba kuna pengo kati ya wahandisi katika kujua knowledge fulani na kinachotakiwa kuwa na knowledge fulani na wanachotakiwa kukijua ambacho kitawasaidia kuwa productive kwenye nchi. Nadhani mmesikia wanasema hawa, hiki kinafanywa na wageni, hiki kinafanywa na wahandisi wetu wako wapi? Na sisi tupo tumesoma vyuo vile vile, lakini hatupo kwenye kudeliver. Kwa hiyo tunaamini hili jambo ambalo limeanzishwa na ERB litakwenda kweli, litatusaidia sana kuisogeza nchi yetu hatua moja mbele zaidi. Umetufungua macho kwenye somo ambao kwa wengi, hasa sisi ambao hatujawahi kufundisha, ilikuwa ni jambo geni sana. Na hasa nakumbuka sana wakati wanafundisha mambo objective. Kila siku mimi nafanya objective nini, strategies nini, lakini kwa style waliotuletea ya kusema ujue condition, ujue performance, alafu ujue na standard. Hiyo kwa kweli ilikuwa geni kwangu na nadhani kwa wengi wetu ambao tumehudhuria mafunzo. Kwa nashukuru pia kwa washiriki wenzangu ambao pia waliweza kuandaa presentations kwenye maeneo ambayo wamebobea.
Unajua, unapokutana na watu wengi au wachache, yani lazima unajifunza. Kama mmegundua, tumejifunza kwa maswali mnayouliza, mnavyo interact. Kwa kweli tumejifunza sana kama ERB. Kwa kweli mpaka hiki kitu tunakiona hivi kinatokea, juhudi kubwa sana msajili ambao ameifanya kwa kuanzisha hii SoPEL. Kwa kweli tumeona matunda leo. Wahandisi wameweza kujifunza na tunategemea nyinyi mkaende kuwa mawakala wetu kwa wengine. Kama mmeshuhudia siku zote tuna present, lakini mmegundua kumbe ili zile presentation zetu ziwe delivered vizuri, unatakiwa uwe na utaalamu fulani ambao ndio mmeupata. Kwa kweli mkawe mawakala wetu, tunategemea kupata wahandisi wengine na wengine na wengine hata ambao sio wahandisi.